Na uraibu. Lakini katika kufunga huko, inapofika muda wa kufuturu, nisemeje, kifuturio cha kwanza ilikuwa ni sigara.
Sigara. Yaani ukishakunywa maji tu, sababu sigara ni yaani vilevi.
Nayo swali la kujiuliza, iliwezekanaje akaacha haya haya akaendelea nayo? Na hili na kuongeza swali lingine, unadhani kwa nini kila mtu ana uraibu wake? Yaani sio wote wana uraibu wa... Karibu tunapoenda kuangalia ushuhuda wa mwinjilisti makini sana ambaye nyuma alikuwa ni mraibu wa madawa ya kulevya. Ametokaje? Alianzaje kuingia kwenye hayo madawa? Amewezaje kutoka ili hali wengine bado wamebaki huko? Na ana nini cha kutuambia mimi na wewe? Niko naye leo, twende pamoja tusikilize anatuambia nini. Bwana Daudi Roben, mambo ni aje brother?
Naam. Salama kabisa.
Habari ya uzima za siku mbili tatu
Njema. Sasa tunamshukuru Mungu.
brother, nafurahi kukufahamu
Pia mimi nafurahi pia kufahamu.
na nashukuru pia kwa namna ambavyo tumekuwa tukishare stories mbali mbali hasasa za maisha kule tuliko toka huko nyuma. Wewe ni mwinjilisti sasa hivi na una online TV yako, una YouTube channel yenye jina la Son of God, yani mtoto wa Mungu.
Ndio.
Muda mwingine unapenda kujiita Antipa.
Yeah.
Nafahamu una nickname zako zingine nyingi sana ambazo nadhani utatuambia leo. Uliniambia kwamba huko nyuma ulikuwa ni mraibu wa madawa ya kulevya.
Yeah, nilikuwa ni mraibu kwa kuwa maisha pia ni sehemu kubwa ambayo ilinipatia madawa kabla ya
Okay, kwa hiyo kabla ya kujitoa rasmi kutumika kwa Mungu ulishawahi kuwa mtumiaji mzuri wa madawa ya kulevya.
yeah.
Baadhi ya madawa ambayo umewahi kuyatumia?
Tulikuwa tuna madawa ambayo niliwahi kutumia ni bange, Valium,
Okay.
beri. Saizi nafikiri kwa watu wachache sana ambao wanaweza kuzipata, maana serikali pia iliziwekea marufuku, ilikuwa inatoa huko nje ya kutuletea. Kwa hiyo zitakuba au kubeli.
Kuba au kubeli, okay?
Yeah.
Ndio.
Sasa pombe hazipo kwenye mfumo wa madawa kulevya, lakini kimifumo pia ni madawa kulevya kwa sababu serikali tu haijaidhinisha, lakini pombe pia ni madawa kulevya, hizi sigara zote ni madawa kulevya.
Ni madawa ya kulevya. Okay.
Ni namna tu serikali inaweza ikachambua hivi na hivi, lakini vilevi vyote ukiangalia vizuri, ugoro nini, yale yote ni madawa kulevya.
Okay. Asante. Kwa haya ni baadhi ya madawa ambayo ulikuwa ukiyatumia. Sasa turudi nyuma kidogo. Ilikuwaje ukaanza kutumia madawa ya kulevya ili hali nakumbuka vizuri ya kwamba wewe umezaliwa katika familia ya kidini na umelelewa katika misingi ya kidini? Ilikuwaje ukaingia katika habari ya
Madawa kulevya.
madawa ya kulevya na uvutaji?
Nafikiri wakati mwingine tumelelewa vizuri katika familia zetu za kidini.
Ndio.
Pia wazazi wetu walituimarisha katika swala la imani na kutuonyesha tofauti wa madawa kwamba sio kitu sahihi katika maisha yetu.
Okay.
Ila kuna wakati kuna udhaifu unaweza kutokea kwa wazazi hata kama wamemlea mtoto katika njia nzuri, na pia jamii yetu inayotuzunguka pia ni chanzo kikubwa cha kuharibu watoto. Kwa sababu mimi nakumbuka nikiwa na miaka 15, 16 ndipo nilipoanza kutumia hayo madawa.
Miaka 15, 16. Okay.
Pia nilikuwa napenda rafiki wakubwa angali mimi nikiwa mdogo. Ni watu wa rika langu ni watu pekee ambao mimi nilikuwa siwapendi sana kuishi nao. Niliwapenda watu wakubwa. Sasa hususan watu nilikuwa nawapenda wale wakubwa ni watu pekee ambao pia walikuwa ni waraibu tayari, lakini mimi sikuwa najua uraibu.
Okay. Kwa hiyo wale watu wazima ambao ukawa unapenda kuwa nao walikuwa tayari wenyewe washaingia kwenye uraibu wa hayo madawa, lakini ulijikuta unapenda kuwa nao bila kujua ya kwamba ukaribu nao unaweza ukanifanya na mimi nikaingia kwenye hiyo hali walionayo.
Yeah. Yaani ile hali mimi niliona ni ya kawaida kwa sababu sikuwa najua madhara yake ni.
Okay. Okay. Kwa hiyo ndo ukaendelea kuwa na ukaribu nao.
Yeah, nikaendelea kuishi sasa, nikawa na adapt tabia moja baada ya tabia nyingine. Yeah, nikaanza kunywa pombe.
Nikaanza kuvuta sigara, nikaanza kuvuta bangi, yani hatua kwa hatua. Nikaanza kula Valium, nikaanza kuwa nachanganya na kubeti. Sasa ikafika wakati unavitumia vyote,
Na mambo yanakwenda sawa
yani unajisikia, yani nafikiri waraibu wenzangu wanatambua kitu ninachokiongea kwamba ninaongea nini. Pale unapokuwa umechukua vilevi vingi ukaviweka kwa sehemu moja, ndio maana mtu anakwambia niko hai.
na ukawa unavitumia vyote, au sio?
Yeah.
Asante sana. Oh, ulikuwa ni mwaka gani hapo ambapo ulianza kutumia? Inaweza ni swali gumu, niseme tu kwamba umevitumia kwa muda gani hadi kufikia hatua ambayo ulikuja kuacha kabisa?
Mimi nafikiri kabisa nilianza kuvigusagusa ilikuwa ni mwaka 2005.
2005.
Ndio, 2005, ina maana
Mimi niko darasa la pili hapo. La pili la kwanza. Nice, eh?
yeah, 2005, 2006 ndio nikaanza kuwa kama nimeanza kukolea kabisa.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ni vipindi ambavyo vilinichukua mpaka kufika 2011 nikapunguza punguza baadhi ya madawa kama Valium, kuberi. Nikajikuta sasa baada ya kuwa nimeona impact kubwa katika maisha yangu, nikaanza kutumia nguvu zangu mwenyewe binafsi ili kuachana na madawa. Lakini pia ni mtu ambaye pamoja kwamba nilikuwa nimejikita kwenye madawa, ila ni mtu ambaye nilikuwa siachi kumuomba Mungu, nilikuwa siachi kusoma maandiko matakatifu katika hali zote za uraibu wangu,
Ndio. Okay, licha ya kwamba uko unajua kwamba mimi ni mraibu wa madawa ya kulevya, ni mraibu wa pombe, lakini ukawa bado una ufahamu ya kwamba bado Mungu ananipenda na ukawa unaendelea kusoma neno lake na kuendelea kumuomba ili aweze kukusaidia.
ya na kuwafundisha wengine pia katika uraibu kule, kwamba hata jamii yangu kubwa ambayo nimeishi nayo inanitambua vizuri. Mpaka wakati niko kule walikuwa wananiita, kwa mfano mtu akija kuhubiri wananiita kama mchungaji. Wewe mchungaji, njoo huko bana, huyu jamaa anasema nini? Kwa hiyo pia maandiko matakatifu Mungu alitusaidia akawa yapo kichwani ya kutosha. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi mtu kutudanganya hata tukiwa katika swala la uraibu, swala la imani. Jopo langu kubwa ambalo tulikuwa nalo katika uraibu, tulikuwa tunaijua kweli asilimia fulani, japo wao hawakuwa hawajui maandiko sana, ila ilikuwa sio rahisi mtu kutudanganya kwa sababu tulikuwa tukiweza kujifunza, na ilikuwa ikishindikana mimi nakuwepo pale kwa ajili ya kuwakinga wenzangu.
Ni matendo ya ajabu sana ya huyu Mungu. Imagine, ni mtu ambaye ni mlevi, ni mvuta bangi, lakini katika dimbwi la kuvuta bangi bado ana ujasiri wa kuwafundisha wengine neno la Mungu kiasi kwamba wavutaji wenzake wanadiriki kumwita mchungaji, na wakiona kuna mtu mwingine anakuja kufundisha neno la Mungu wanamwita mchungaji aje naye asikilize ili aamue kwamba huyu mtu anatudanganya au anatuambia ukweli, au sivyo brother?
Yupo sahihi ya ndio.
Mungu ni wa ajabu sana. Sasa maisha yakaendelea katika hiyo hali ya uraibu.
Ndio.
Kuna madawa ambayo unasema ya kwamba uliyaacha kwenye miaka 2011 hivi. Ni yepi hasa ambayo uliyaacha na kwa nini uliyaacha na mengine ukaendelea nayo?
Kitu kama kuberi ilinipa infect nikiwa bado mdogo, ilikuwa ikinichana midomo, lakini pia nilikuwa naitumia pamoja kuwa na yale madawa. Ila ilivyozidi kuwa muda unavyozidi kwenda, nilijikuta tu kiautomatiki, kwa sababu ilikuwa ni nia yangu kuacha, na sijui wakati mwingine kwamba ilikuwaje nikaweza kufanikiwa kuyaacha. Ila pia Valium pia nakumbuka siku ya mwisho ambapo niliziacha. Siku hiyo baba alikuwa amekuja na wachungaji nyumbani, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, ilikuwa ni Sabato. Nikawa nimekula Valium nyingi sana na nikawa nimelewa, nikawa tulikuwa kwenye mesi. Sasa mimi nilikuwa na tabia nikiwa nimelewa nakula jikoni kule kwa mama, sababu familia ilishanijua kwamba ni mraibu.
Okay.
Pia kuna namna walivyokuwa wakijaribu kunisaidia, lakini ilikuwa kwa bado ni ngumu.
Ndio. Okay.
Sasa nikachukua plate ya ubwabwa nikaenda sebuleni, nikakutana na wachungaji, wazee wa makanisa na babangu akiwepo pale mezani kwake ambapo ni sebuleni kwetu.
Ndio.
Sasa babangu mimi ni mwana matengenezo tangu mwaka 94 hadi nyama hadi dagaa wala samaki. Sasa katika ile hali ya ulevi sikuwa na utambuzi, yani naangalia naelewa, lakini sikuwa na uoga katika kuchangamana na wale watu.
Okay, kwa hiyo ukaona it's okay na mimi na nimelewa na pombe zangu naenda na mimi nakaa hapo hapo mezani.
Ya hususa siku nilikuwa nimekula madawa sio pombe.
Okay.
Yaani nilikuwa nimekula Valium nyingi sana. Ya.
Sasa kufika nikawa nakula. Plate yangu ilikuwa ina nyama na za wachungaji wengine, lakini plate ya baba ilikuwa haina kitu chochote.
Ndio.
Nikajikuta katika uraibu, nikamuuliza baba, baba, mbona unapenda sana kula mboga za majani na biringanya? Huku sauti yangu ikiwa kwenye hali ya ulevi mkuu. Waliniangalia wote wakacheka, wakafurahi. Ila baba yangu alichoniambia kwamba na wewe kwa nini unaendelea kuwa mlevi? Hakuwa hajui kwamba natumia yale madawa, alijua ni ulevi wa pombe wa kawaida. Yeah. Nikaondoka, yani nikapata kama fahamu kwamba kumbe nachokitenda hichi kitu sio sahihi sana. Yaani sijui ilikuwaje, nikaondoka, nikarudisha na chakula jikoni. Kuna sehemu ambapo tulikuwa tuna mageto yetu, nikaenda nikalala huko siku nzima. Pia nikaendelea kumuomba Mungu anisaidie katika hilo, kwa sababu kwanza nilitia aibu katika familia, japo wenyewe walicheka, lakini ni baadaye nilikuja kuamini kwamba kile kicheko kilikuwa sio cha heri, kilikuwa ni cha huzuni. Kwa hiyo pia ile hali ilinisukuma nikaendelea kumuomba Mungu, nikajikuta katika kuberi na Valium, nikawa sio mraibu tena wa hivyo vitu.
Kwa ukafanikiwa kuacha.
Yeah.
Ni jambo la ajabu na la kusikitisha pia. Unafahamu hata sasa wapo watu wengi mno ambao wanateseka na uraibu wa vitu mbalimbali.
Yeah.
Sio kwamba wanapenda kuwa humo kwenye hilo dimbwi la uraibu, hawapendi, wanatamani kutoka hata sasa, lakini hali halisi ya ule uraibu ambayo wameingia inawalazimisha kuendelea kubaki kule. Lakini tumepata mfano mzuri brother. Kwa hatua ya kwanza alifanikiwa kuacha baadhi ya vitu ambavyo alikuwa amevizoea katika maisha yake na akaviacha, japo kuna vingine aliendelea navyo. Tutaendelea kutupa stori zaidi hapa, tutaona hadi mwishoni mambo yakawaje. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza ukawa umedrop baadhi ya madawa na baadhi ya vilevi, lakini kuna baadhi ambavyo uliendelea navyo. Hivyo ambavyo uliendelea navyo ni vipi na kwa nini uliendelea navyo?
Nilichoendelea nacho ilikuwa ni sigara, bangi na pombe. Hivi vilevi vitatu ndio vimenibeba kwa muda mrefu sana sana sana.
Okay. Sigara, bangi na pombe.
Yaani nimekaa navyo kwa miaka mingi sana. Kwa sababu nilikuwa kuna vipindi vya maisha, maana nakumbuka ilipofika mwaka 2012, 2011 mwishoni ile kuelekea 12, nikawa nimeoa.
Ndio.
Katika suala la kuoa nikawa natumia vyote viwili tatu.
Ndio.
Nimepata mwanangu wa kwanza ilikuwa 2012 mwezi kama wa 5, nikiwa ni mraibu mmoja ambaye kana kwamba hana familia, lakini pia Mungu alikuwa ananisaidia tu katika utafutaji wa fedha, narudi nyumbani nikiwa salama. Yeah. Nikaenda ilipofika 2014 mwishoni nikajikuta tena nimestop vyote kama miezi kadhaa.
Ndio.
2015 nikawa sasa natumia wakati mwingine, nikawa sasa nimepunguza uvutaji wa bangi. Siku moja moja naweza nikakuta nakunywa pombe, nikigadhafishwa kidogo naweza nikavuta sigara.
Okay.
Yeah. Ikawa ile hali kwamba nilikuwa nishazoea kwamba mtu akinikera sana nikiwa na mawazo ni lazima niishi katika mfumo wa vilevi.
Ndio.
Kwa hiyo ile hali pia ilinichukua kwa muda fulani. Sasa nikajikuta kama nimeacha, lakini nimo ndani ya lile wimbi
Kwa hiyo ni kana kwamba umeacha, lakini kuna muda kidogo mambo yakibadilika unajikuta unarudi pale.
kwa natumia. Ya.
Yeah, na ni dhahiri na ndivyo hatua za kuacha uraibu zilivyo. Mara nyingi ukiingia katika mazingira ya kusema kwamba nimeacha uraibu ghafla, pap, by any means, ipo siku utakuja kurudi kwa nguvu vile vile, lakini ukienda taratibu taratibu taratibu, ukazoea yale maisha, ukazoea yale maisha, mwisho wa siku unajikuta umefunga kabisa. Brother, ni madhara gani ambayo umekutana nayo katika kipindi chote hicho?
Madhara katika mfumo wa uraibu kiafya, nitamshukuru Mungu kwamba sijui, kwa sababu sija kupiga x-ray huku ndani, sipajui palivyo.
Uone tumboni kuna nini?
Yani kuna nini hilo, yani mpaka wakati mwingine nilikuwa nikiwaza naogopa. Lakini kiafya tu mimi niko salama kama hivi ambavyo unaweza kuniona, na pia sijawahi kupata changamoto yoyote kubwa katika maisha yangu yote ya uraibu, ila vitendo au matokeo baada ya kutumia madawa ndio yalikuwa kwangu magumu.
Okay.
Ya, lakini kiafya niko salama.
Mfano hayo matokeo.
Matokeo ni kama ugomvi katika mfumo wa maisha, Ugomvi, kukutana na askari, kukamatwa kwenda selo, ya pia kuwaaibisha wazazi, zile pia ni hasara.
Okay. Mm. Ndio. Yani kweli.
Pia hata watoto wangu pia walikuwa wameshakwisha kuzaliwa, lakini nilikuwa pia katika wimbi la uraibu. Kwa hiyo nakumbuka hata siku moja nilikamatwa, ile watoto wangu wakaja wakaniuliza, hivi baba ulikuwa wapi? Nililala selo. Nilitabasamu nikawaambia nilikuwa nimeenda huko kwa rafiki zangu. Wakaniambia hapana baba, ulikuwa umekamatwa na maaskari. Sasa pia ni madhara katika mfumo wa maisha, maana maisha yanataka kuwa safi.
Ni kweli. Okay. Sawa. Naamini kuna matukio kadha wa kadha ambayo yamekutokea ambayo kimsingi huenda hautayasahau kwenye maisha yako yote katika kipindi hicho cha uraibu yaliyokutokea. Tutakwenda huko. Naomba nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio.
Huwa nasikia kwamba bangi ni ghali sana, na nasikia yani ukilima kishamba cha bangi hata kidogo ukifanikiwa ukavuna, wewe unaweza ukawa tajiri baada ya siku mbili. Yo, ni swali ambalo inawezekana nikaa limekaa kimtego. Ulikuwa unazipataje? Yani, na ukishakuwa mraibu ni kitu ambacho unakihitaji karibia kila siku kila siku kila siku kila siku, nafahamu hivyo. Yani, mkawa mnawezaje kuzipata kipindi hicho?
Yaani mfumo wa madawa kulevya ukishakuwa mraibu ni sawa tu na mahitaji ya nyumbani, kwamba wakati mwingine maji yanakatika mtaa mzima hayapo, lakini tu utayapata maji na utayatumia.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Maana yake ni kwamba ukishakuwa mraibu una connection kubwa kupata vitumiaji.
Eh. Ah, okay, vile vitu.
Yaani hata kama ni mkoani unaweza ukatumiwa kwa sababu tayari una connection.
Mm.
Yaani huwezi kuwa mraibu, labda hawa watu wanaweza kujifunza.
Mm.
Waraibu wadogo wana changamoto, lakini pia wanapata, sio kwamba wanakosa. Yaani huwezi kukosa madawa sehemu yoyote duniani.
Yapo.
Na hata serikali inajaribu kupambana na huu mfumo, lakini tunaweza tukasema kwamba ni mfumo mgumu sana kustopisha, kwa sababu tayari ni hali ya watu wanayotumia, ni mahitaji ya mtu.
Mm. Nimetaja ya mtu
Namna ya kusaidiwa hawa watu ni kufika na kuendelea kushare nao, kuwasaidia mawazo, lakini sio kuwakamata, yani huwezi kuondoa uraibu kwa kumkamata mtu au kwa kumpiga mtu, huwezi.
kwa kumkamata mtu au kwa kumpiga mtu. Ya, ni sahihi kabisa. Okay, shukrani. Kabla tujaenda kwenye matukio ambayo hautasahau kwenye maisha yako, nafahamu una nickname nyingi sana, yani yale majina yale, tuseme majina mbadala, nickname, naamini unanielewa.
Ndio.
Nishasikia machache kama hilo Antipa, kuna nishasikia lingine la MB, si wengine ukituambia MB tunajua tu zile za kuingia YouTube na nini, megabytes, lakini nikasikia kwamba miongoni mwa nickname zako zingine nickname zako ni zipi na maana yake halisi ilikuwa ni nini?
Megabyte. Yeah. Okay.
Tukianzia na hiyo MB kwanza.
MB ni kifupi cha jina Mbasa.
Mbasa.
Yeah, hili ni jina langu ambalo ningelitumia hata shule.
Okay.
Yeah, jina la ukoo.
Ah, okay.
Yeah, naitwa Mbasa. Lakini tangu niko primary walinifupisha wakawa wananiita MB.
Okay.
Miaka ilivyozidi kwenda katika maisha yangu pia nilikuwa napenda kucheza michezo ya karate nini, na baada ya kuwa kwenye full shade ile nilikomaa nikawa sasa ni mtu wa vurugu nyingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakaniongezea pale kwenye MB, wakaniongezea Soja. Kwa hiyo MB Soja.
Okay.
Yeah. Pia kuna majina kama rafiki zangu walikuwa wananiita kama Kali.
Mm.
Yaani Kali nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kutumia vinywaji pombe kali.
Pombe kali.
Kaivanti, Konyagi, kulikuwa kuna Shimwa, yani kuna kila namna ya pombe kali, varu hizi.
Okay.
Ya bia nilikuwa sio mpenzi sana, ilikuwa ni mara chache chache sana. Ya kwa kali.
Sawa, hayo hizo ni baadhi ya nickname. Twende kwenye matukio ambayo yaani nasema kwamba hautasahau. Ni matukio ambayo unaweza kusema ni makubwa, ambayo ni mazito, ambayo inawezekana hata wewe mwenyewe yalikusikitisha, ila ndio hivyo ukawa unashindwa nitokeje katika huu mfumo.
Okay, matukio ni mengi sana sana kwa sababu nimekaa miaka mingi sana. Mimi katika furushiji yangu yote naweza kusema kwamba nimeipita nikiwa mraibu, nimeingia hadi kumiliki familia nikiwa mraibu.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo ni miaka mingi sana. Kwa hiyo mapito yangu ya ujana mwingi yameishia kule. Kwa hiyo sio matukio hata kama ni 30, ni zaidi.
Lakini pia katika hayo tutajaribu kusema kwa ufupi tu kwamba tutajaribu kutoa matukio tu machache ambayo pia yalikuwa ni matukio magumu sana.
Machache. Ndio.
Na tukio la kwanza nakumbuka ilikuwa ni mwisho wa mwaka ambao Magufuli alikuwa anagombea urais mara ya pili, ambaye alitawala sijui miaka mitatu akawa amefariki.
Okay.
Ilikuwa ni mwaka gani?
2000 na ngapi? 2020 ile au? Mara pili, si kwenda 2020 nadhani, kitu kama hicho.
Ya.
Mm.
Nakumbuka muda huo nilikuwa nipo Musoma.
Mm.
Sababu nilitoka 2019, nikaa nimerudi pale Musoma mjini.
Mm.
Nilipokaa pale pia nikaamua kwenda nje ya mji. Nikawa nakaa ufukweni mwa ziwa.
Okay. Mm.
Ya, nikawa nimepanga huko naendelea na kilimo changu cha umwagiliaji.
Mm.
Nikiwa kule wakati fulani na wakati wa mavuno yangu nilikuwa na pikipiki yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo weekend naenda mjini kidogo napata pata vitu, kuchangamana na wenzangu tunaishi nao mjini.
Mm.
Lakini pia nikiwa kule kijijini nilikuwa nikiendelea kuishi katika uraibu vile vile, lakini kule nilikuwa sina jamii ya kuchangamana nao, maana kidogo tulikuwa tuendani.
Ndio.
Ya. Pia ni weekend nilikuwa nakuja kuchukua kama bangi, sigara nyingi, yani nakaa na stock ya wiki ndani. Sasa nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni mida ya saa 7 kuelekea saa 8, nikiwa nimelewa sana na sijarudi kule porini.
Mm. Ndio.
Pikipiki yangu ninayo ipo nje imepaki.
Hujarudi, yani uko hapo muda huo uko polini au uko mjini?
Niko mjini, inatakiwa nirudi porini.
Mm. Urudi polini. Okay. Ndio.
Ila pia nimelewa sana kiasi kwamba hata uendeshaji wa pikipiki ni changamoto.
Ehe. Ni changamoto. Ndio.
Nimelala kichwa nimekiweka counter.
Mm.
Sasa wakaja bwana mdogo fulani hivi ambao ni wa mtaani kwangu, walikuwa wengi wengi kidogo.
Mm. Mm.
Kumbe huko walikotoka, kwa sababu walikuwa ni watu wa Chadema wao, walikuwa wameleta vurugu kidogo kwa mambo yao binafsi ya kisiasa.
Mm. Ndio.
Kwa sababu mimi katika maisha yangu nilikuwa sijihusishi na siasa, lakini jamii yangu ambayo nilikuwa naishi nayo ilikuwa inahusiana na siasa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine aidha tu katika picha naweza nikawa ni na bendera, nikabeba na mimi nipige picha, nikapiga picha tu nikiwa labda wako nyuma, mimi niko mbele kwenye bendera, au tumekaa nao tumeshika bendera, lakini sikuwa na mfumo wa siasa mimi tangu udogo wangu.
Mm. Mm. Okay.
Sasa walikuja jamaa fulani hivi, mmoja namkumbuka, walikuwa ni bouncer wa getini wakiwa na wenzao, walikuwa na watu kama 12 hivi
Wagetini pale club.
ya watu wa klabu wale magetini, maana pia walikuwa wakichukuliwa kwa mambo ya kisiasa na kufanya mambo yao.
Mm. Mm.
Sasa huko siwezi kuingia sana kwa sababu siujui undani wao sana, ila nakumbuka kwamba chanzo kilikuwa ni nini, kwamba wale walikuwa ni wa CCM waliokuja wakiwa wanakuja kuwataki hao watu wa Chadema.
Okay. Yeah. Yeah, ndio. Mm. Okay.
Sasa nikiwa mle, kuna bwana mdogo mmoja alikuwa amekatwa kidole, sijui kwamba amekatwa na nini, ila alikuwa tu mle bani na anavuja damu, wakataka kumfukuza.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa huruma kwamba sasa huyu usiku huu ataenda wapi? Sasa mimi pia nilikuwa na upendo kiasi fulani, japo sio sana, lakini nilikuwa na upendo.
Mm.
Nikamchukua kwenda kumfanyia huduma ya kwanza chooni. Kutoka kule, maana nilimshauri akojolee ili chumvi ile ikate zile damu.
Mm. Mm.
Wakati narudi, kumbe wale jamaa bonsa getini wale sasa wamekuja wamevamia mle kwenye ubaa.
Ndio.
Hiyo baa ilikuwa inaitwa Personali, iko mtaani kwetu pale, maana mimi ni mzaliwa wa Musoma, pale mtaani panaitwa Kigera.
Mm. Okay. Mm.
Yeah. Sasa wananifahamu vizuri, maana wakati pia tulikuwa tunaenda klabu, maana katika hicho kipindi nilikuwa siendi tena klabu, nilikuwa nimesitisha huduma ya klabu, lakini wananifahamu vizuri, tulikuwa ni watu ambao tulikuwa tunasumbuana sana maisha klabu kama mabao za getini, maana pia tulikuwa ni watu wenye mavurugu sana.
Mm. Okay. Mm. Ndio.
Kwa alivyoniona akaniita, wewe MB, hata wewe ni mwanangu unafanya vitu kama hivi.
Mm.
Nikamwambia wewe vitu gani babu, mimi sipo katika huo mfumo wa siasa yenu wala nini.
Ndio.
Sababu mimi nilimjibu tu shortcut, na kweli nafsi yangu inaamini mimi mambo yao mimi siyajui.
Yeah, sijihusishi kabisa na habari za siasa.
Yani siasa hii pambaneni huko. Mimi na machangamoto yangu mengine ya uraibu na vitu vingine.
Mm.
Yule jamaa bana, mimi nikawa nachukulia masiara kwamba hawezi kudili na mimi kwa sababu yeye pia ananijua mimi sio mtu wa siasa. Lakini cha kushangaza alinikaba. Asira ananikaba, mimi kukabwa mimi kwangu naonaga ni kitu tu cha kawaida.
Mm.
Kwa sababu najua tu mtu aliyonikaba hawezi kunidhuru. Ila amenikaba akachomoa panga.
Mm.
Hapo ndipo hata ulevi ukaanza kuyumba sasa, nikaanza kupata akili. Nikajiuliza, tena panga jamani.
Kumbe hata ulevi ukiingia kwenye hatari muda mwingine huwa unapotea kwanza.
Pombe inaisha kabisa. Labda tu wewe umezimia hauna ufahamu kabisa. Lakini ile katika mtu mraibu ana uwezo wa kulewa, lakini kuna kitu kikimtokea anaweza kuwa active katika ulevi wake, lakini kuna aina ya ulevi unashuka.
Ndio. Eh. Eh. Okay.
Anaweza kusimama sasa vizuri kidogo, japokuwa ni mraibu hata Kilichotokea pale, jamaa alipochomoa panga, nikamsii.
Mm. Mm.
Jamaa alikuwa anaitwa Tizo.
Mm.
Jamaa yangu pia ambaye tumekuwa naye, lakini alikuwa ananizidi umri.
Okay.
Sasa tayari wenyewe wamenyanyua vyuma, walikuwa na mili mikubwa sana.
Mm.
Sasa alivyonishika na kunyanyua lile panga, nikamsii sana, jamaa yangu usifanye hivyo, kwani changamoto ni nini?
Mm. Mm.
Hamna we. Akaja kunikata.
Mm.
Kitendo cha kutaka kunikata hapa katikati, nikagundua imeshakuwa vita.
Mm. Yeah, hii iko serious hii.
Ya iko serious, nimejitetea, imefika mwisho. Sasa inabidi nijihami.
Sasa itabidi nipambane sasa.
Sasa katika swala la kujihami nikawa nimeblock.
Mm.
Kitendo cha kublock nikapangusa mkono nikauvuta.
Mm. Mm.
Kitendo cha kuvuta ile panga nikawa nimeshika kwenye makali.
Okay.
Na maana mtu ukishika panga kwenye makali hapo kwenye kiganja, alishika kwenye mpini, uwezo wa kumnyang'anya.
Yeah. Yeah, ndio.
Ile nataka kumnyang'anya, akajikuta anaenda kuchomoa tena kisu mbavuni.
Mm. Eh.
Nikakishika na chenyewe pale. Kwa hiyo nikawa mkono mmoja uko juu, mwingine uko chini, nimeshika kwenye mbavu.
Mm. Ndio.
Sasa katika hali ya kujitikisa akawa ameshindwa kwa sababu ana hofu.
Mm. Mm. Mm.
Huku nitachomoa panga, huku nitachomoa kisu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo sasa anaona jamaa akichomoa hapa atanidhuru.
Mimi nimeisha. Yeah, ndio.
Pia kwamba tunafahamiana vizuri kama nilivyojaribu kusema mwanzo, maisha ya klabu tulikuwa tunaishi kwenye mavurugu.
Yeah, ndio. Mm. Eh.
Kwa hiyo akawa na hofu kubwa, akalinda vyote viwili. Kwa hiyo hakuna anayeweza kukitoa cha mwenzake.
Ndio.
Pia mimi nikiwa nimelewa sana.
Mm.
Kwa hiyo kumbe nje wamebaki wengine, ndipo pale walipowaita.
Mm.
Akapiga kelele, jamani mnisaidie. Wakaja mle ndani, walipokuja nina alama moja hapa ya kisu, na maana jamaa alitaka kuchoma kisu cha mbavu.
Eh.
Sasa nikawa nimemjirikita. Sasa baada ya kumuona mwenzake anakuja, ili tuondoke kwenye ile vuguvugu, maana nikiwa hivi ni rahisi kudhurika.
Mm. Eh. Yeah, ndio.
Ikabidi nimbejue.
Mm.
Kwa hiyo tulianguka wote, yani akaanguka kule, mimi nikaanguka huku.
Kama zile ambazo watu tunaona kwenye movie zile. Eh.
Sasa kitendo cha kuanguka huku na huku, mimi bahati mbaya ili goti nikawa nimegonga kwenye engo ya ngazi, kwenye vigae ambayo zinaenda kuna lodge.
Eh. Okay. Mm. Mm.
Sasa mwenzangu akawahi kuamka, maana ile panga lilianguka huku, hakuna aliyeshika silaha yoyote wakati tunashuka chini.
Mm. Eh, ndio.
Lakini silaha yake akaichukua kwa sababu mwenzangu alikuwa ni mzima, mimi nilikuwa nimelewa na pia nimeshapata infect kwenye goti, siwezi tena kusimama pale maana mguu ulikufa ganzi.
Mm. Eh. Ndio.
Jamaa akashika panga akanifuata tena kunikata nikiwa nimelala pale chini. Kwa changamoto kubwa sana. Sasa nikatembelea mgongo kujivuta chini kwa kuna paving.
Mm. Mm.
Nimejivuta, bahati nzuri ilikuwa ni wahudumu pia walikuwa wameshafunga baadhi ya viti, vimebaki vichache tu kwa wale walevi ambao tunaweza tukasema ni waraibu.
Ndio. Mm.
Maana hata walevi wenzetu walishaondoka.
Wakawa wameshaondoka wote. Kwa hiyo mliobaki ni nyie wale vikonki.
Walevi kongi tumebaki pale. Sasa viti vilikuwa vimepangwa.
Eh.
Akili tu ikanituma kwamba maana nilipokuwa najivuta viti hivi hapa, jamaa huyu hapa.
Mm. Mm. Mm.
Nikajikuta ule ule mguu mbovu ambao tayari ulikuwa umekufa ganzi.
Mm. Mm.
Nikaruka nikapiga buti vile viti.
Mm.
Maana kidogo tulicheza michezo ya karate.
Ndio.
Ya kiasi fulani tulikuwa tuko safi.
Eh.
Piga vile viti vikawa kama vimemwangukia.
Mm.
Wenzake walishaniona huyu jamaa anamaliza tu mchezo, kwa sababu mtu mwenyewe tulikuwa tunafuatilia naye alikuwa ni mwili mkubwa. Yaani kiasi kwamba yani mimi tu nilikuwa kama jamaa akiniangalia, wale wengine walikuwa wanijui.
Eh, kuliko wewe.
Yeye ndiye alikuwa ananifahamu.
Ndio.
Anajua kabisa yake kadogo kishamaliza mchezo.
Ndio.
Kwa vile vitu vilivyomwangukia nikapata gepo, nikapita, nikakimbia, nikatoka nje.
Eh. Mm.
Nikakaa sehemu nikawa nimepumua, nikarudi kwa sababu tayari chombo changu cha moto kilikuwa pale.
Mm. Eh.
Nikakuta wale madogo wengine wa mtaani wamekamatwa, wamepelekwa polisi kwa sababu ya mambo yao ya kisiasa.
Mm. Eh. Ndio.
Basi mimi nikachukua pikipiki yangu na nilirevuka katika ule ulevi, nikawa tu kama mtu ambaye amekunywa kidogo.
Eh.
Ile hali ya kulewa sana ikawa imeniisha tena. Ndipo nikarudi zangu sehemu nilipokuwa nikiishi.
Ah. Okay.
Ndio.
Usiku huo huo.
Usiku huo huo, saa ngapi ilikuwa imeelekea nafikiri saa 9 sasa.
Ndio.
Ya, nikaenda huko, baadaye wazazi wangu walinipigia simu, maana taarifa ilizuka kwamba nimekatwakatwa vibaya, lakini nikamwambia mamangu mimi tu niko sawa.
Mm. Mm.
Madhara tu madogo, nilikuwa na mchirizi wa kisu hapa na pia hapa nilikata, ile panga nilikata hapa na hapa kidogo, lakini nikawa niko sawa.
Eh. Yeah. Hilo ni tukio la kwanza ambalo brother anakili kwamba huenda hatolisahau kwa sababu kama si Mungu aliyekuwa pamoja naye kwa wakati huo, huenda leo nisingekuwa naye huku. Brother, huenda ungekuwa kaburini sasa hivi.
Nisingekuwepo bila Mungu kusimamia katika hivyo vitu. Hata kama angesema ningekuwepo, ningekuwa na makovu mengi sana usoni.
Eh.
Mimi sina makovu. Mungu amenilinda kwa namna ya ajabu sana ambayo siwezi kumuelezea mtu. Sina makovu ya panga wala visu, ila na makovu tu machache. Na pia ukiangalia sio makovu, yaani ni mistari ambayo hata mtu akiona hawezi kujua ni nini.
Mm.
Mpaka umwambie kwamba hapa nilipigika na kitu fulani, ndipo anakuja kufahamu.
Okay. Asante sana.
Hilo ni tukio la kwanza. Sasa najua matukio yako mengi, tutarudi kuzungumza matukio mengine tena.
Yeah.
Sasa hivi twende, uliwezaje sasa kuacha kabisa hivi vitu vingine ambavyo vilikuwa vimebaki baada ya kuwa umeacha vile vya mwanzo?
Asante. Pia niliendelea kuwa katika mfumo wangu wa mwanzo ndio jaribu kuongea. Nilikuwa nikiendelea kusoma Biblia na vitabu vya Roho ya Unabii.
Okay.
Ni moja ya maisha yangu ambayo nilikuwa siwezi kuachana navyo kabisa.
Kwamba licha ya kwamba ni mlevi, lakini bado kusoma Biblia na vitabu vya roho ya unabii ilikuwa ni desturi yako.
Vitabu. Yaani ni kwamba, yaani kana kwamba unaona wazungu wanapoamka asubuhi kufanya mazoezi, haijalishi anaumwa, haijalishi anaenda kufanya kitu fulani. Mazoezi ni sehemu ya maisha yake. Ila pia mimi nilikuwa naendelea kuamini kwamba Mungu ni sehemu ya maisha yangu, japo kwamba ninapita katika hii hali ya kinyume cha maisha ambayo Mungu hayataki.
Ndio.
Lakini nilikuwa nikiamini Mungu ni sehemu kabisa ya maisha yangu. Yaani bila Mungu siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo pia nikawa nimejikabidhi kwa yote.
Kweli. Okay. Sawa, tuendelee sasa. Ni hatua zipi ambazo ulizipitia hadi kufikia pointi ya kuja kuacha kabisa na kuanza sasa kuwa mwinjilisti, mtangaza neno la Mungu rasmi, hata ukafikia hatua ya kufungua YouTube channel kwa ajili ya kuambia watu habari njema ya ufalme? Hatua ambazo ulizipitia hadi kuja kuacha, ili mtazamaji anayekusikiliza kwa wakati huu, ambaye huenda naye kwa namna moja ama nyingine ana struggle katika huu wakati ambao wewe ulikuwa nao, aweze kupata kitu angalau cha kuanzia na yeye aweze kushinda uraibu ambao yuko nao.
Hatua za kwanza kabisa niliendelea kusoma neno la Mungu na kumkabidhi Mungu kwa wakati wake, akiona ni sahihi basi niache, maana kwa kweli ilikuwa imeshafika pia katika nafsi yangu ni mwisho kwamba sijipendi. Na pia kabla ya kuanza, ningependa tu kusema kwamba waraibu wengi wanapokuwa katika uraibu wao, wengi wanafikiri kwamba wanaupenda ule uraibu, ila ni lazima wafanye,
Yeah, inawalazimu, sio kwamba wanapenda,
inawalazimu wafanye. Wakati wanaanza ndio wanapenda, wakishakulea hawataki, lakini inawalazimu sasa wafanye.
Ila baada ya hapo
Sasa na mtu ambaye hapendi kupiga chafya mbele ya watu atapiga.
Yeah, okay.
Sasa hatua za kwanza nilizoanza kuzichukua ni hizo za kumkabidhi Mungu maisha yangu na kusema kwa wakati wake atende. Pia nikawa na jitihada zangu binafsi. Kwanza nilichokifanya, nilianza kujitenga na watu wa jamii yangu, japokuwa haikuwa kwa muda wote, ila masaa mengi nilikuwa najitenga nao.
Okay.
Nilikuwa napenda kukaa mwenyewe chumbani kwangu mimi.
Ndio.
Yeah. Nimekaa kwa muda mrefu sana peke yangu, na hata nikiwa natumia uraibu na kutumia peke yangu. Wakati mwingine anakuja rafiki yangu partner anaitwa T. Ya, rafiki yangu sana, nampenda sana yule jamaa. Kwa hiyo pia tukawa tunatumia naye, wakati mwingine tunakaa tunashauriana kabisa, bana tuache. Tunaanza kufanya mazoezi tena upya, tunacheza cheza ngumi, sababu ukiwa unacheza cheza ngumi utafuta pumzi, kwa hiyo vile vitu fulani utaviacha. Lakini pia ilikuwa ni hatua tu, hazikuweza kunifanikisha kuacha. Nimekwenda nikawa sasa nimerejea hapa Dodoma. Ilikuwa ni mwaka juzi mwezi kama 11.
Ndio.
Nikiwa katika hali ya uraibu, nilipofika hapa Dodoma pia nikaungana na waraibu wenzangu. Waraibu ni rahisi sana kukutana na kuelewana.
Okay.
Yeah. Pia wakikuona uko ngangari kidogo wanakuwa watu wanakupenda. Kwa sababu wanaona yeah, tuko na mtu fulani ambaye
Unakupenda, naona kabisa hapa tuna mlinzi hapa, tuna mwamba, tuna bamsa wetu hapa ambaye ikitokea chochote cha hatari basi anaweza akatutetea.
tunaweza tukamudu. Yeah. Kwa hiyo tumeishi pia, nikajikuta pia nimefika hapa Dodoma napata tena tuna kimaisha yetu ya uraibu tunaita convoy. Yeah, tuna convoy la tena la wahuni.
Yeah, okay. Convoy. Gang, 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 genge, genge, kitu kama hicho, ndio.
Genge. Genge, yeah. Tunaita genge. Sasa nilikakaa ndani ya wiki kadhaa tu, lakini kuna nafsi moja ikanirudia kwamba ulikotoka ulikuwa una convoy, pia umekuja tena unataka kuweka mfumo wa convoy, jitenge.
Umepata tena nini?
Kweli nikasikiliza ile sauti, nikawa nimejitenga.
Ndio.
Nikawa mtu wa kushinda ndani sana. Japokuwa nikitokea kwenye convoy la hao watu nachukua tu mahitaji yangu ya uraibu naenda kutumia nikiwa ndani.
Okay.
Pia nikiwa naomba na kufunga, wakati mwingine nikiwa katika hali ya uraibu nilikuwa nafunga na kumwomba Mungu. Lakini wakati nafungua tu, kifungua kinywa ni sigara. Yaani umetoka kufunga ila bado unavuta sigara, unavuta bangi. Lakini pia niendelea kumwomba Mungu anisaidie. Nafikiri ikawa nimekaa, ilikuwa ni mwaka jana Wakati wa makambi ya kwanza nataka kuanza, nikiwa nyumbani sasa wakati huo pia nikawa nimeishi na kuna binti mmoja kama mke wangu ya, nikaanza kuishi naye.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa yeye hakuwa anatambua maisha yangu kwamba mimi ni mtu wa imani kweli, kwa sababu nilipokuwa nikiishi hata bangi nilikuwa na nyonga mbele yake na mbele yake, kwa naona tu ni kawaida, sigara, pombe.
Mm. Ndio. Mm. Fresh.
Lakini nikamwambia siku moja kwamba mimi naamini nikirudi kanisani tena nitaachana na madawa.
Mm. Mm.
Alicheka sana, akaniambia ni wewe ndio kwenda kanisani wewe.
Eh.
Lakini Bible alikuwa anaiona mle, vitabu anaviona, anaona tu kama kawaida tu kwamba watu wanaamini ukiweka Biblia hivi mchawi akufuate.
Eh.
Imani ndogo hizo.
Kumbe unaweza ukalala nayo hivi, mchawi akaja akachukua Biblia akaisogeza pembeni na akafanya mambo yake
Na akaitoa. Yeah. Kinachomata ni kilichoko ndani yako, sio kinachoonekana.
ndani yako ya sure.
Watu wanakata Biblia kama dawa kulevya.
Eh.
Na Mungu anawaangalia tu na hawaadhibu wala nini.
Anaangalia.
Kwa hiyo lile neno maana yake ni kuliweka ndani yako ndio linaweza likatenda kazi, sio kukaa nalo kama picha.
Mm.
Kwa hiyo nikakumbuka ilitokea Jumamosi moja, Jumaa moja.
Eh. Eh.
Nikamwambia mtende kanisani.
Mm.
Akashangaa. Nikamwambia twende kufungua Sabato.
Kufungua Sabato. Ndio.
Tukaenda kanisa la Makulu hapo Dodoma.
Mm.
Tukakuta watu wako pale nje, kulikuwa kuna mfumo wa meweka projector pale, walikuwa wakifundisha, sijui kilikuwa ni kipindi gani.
Mm. Mm.
Tukafika kama wageni kweli, wakatupatia vitabu vya wageni wa kuanzia.
Mm. Mm.
Kesho yake nikapata nguvu ya kwenda kanisani.
Ndio.
Tukasali. Baada ya hapo nafikiri ni sijui ilikuwa ni wiki ndio ilipita makambi yakaanza, sijui ilikuwa ni Jumamosi, sina kumbukumbu nzuri hapo.
Mm. Ndio.
Nikaanza kwenda kwenye makambi wakati bado niko kwenye hali ya uraibu.
Mm. Okay.
Nikawa namuomba Mungu sana, nikamwambia nisaidie kiwe ndo kipindi changu cha mwisho, kwa sababu hata kile kipindi nilikuwa nikisali lakini nilikuwa nikitumia.
Mm. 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 Okay.
Na wachache walikuwa wanajua katika swala langu la kusali na kutumia, wengine walikuwa hawajui kabisa.
Mm. Ndio.
Ila ni mhusika mkubwa nilikuwa najua ni mimi.
Ya ndio.
Kwa hiyo naweza nikakaa hata miezi mitatu ila nikatumia ndani ya miezi hata siku moja.
Mm.
Wakati mwingine nilikuwa nikikutana na waribu wenzangu nashindwa kuvumilia, nachukua kidogo na kula, paga pafu sometimes nakunywa kidogo.
Unachukua kidogo, unasema unapiga pafu. Eh.
Sasa nikamwomba Mungu ile hali sasa iniondoke kabisa.
Mm.
Nikamwambia Mungu anisaidie katika makambi yale nisijikute naendelea na hali ya uraibu. Nikawa na nikafunga kazi, nilikuwa fundi muda nilikuwa sijafungua ofisi yangu, nikawa nafanya kazi za skimming.
Mm.
Nikaacha kwenda na sikuwa na fedha. Yaani fedha ya kutumia nyumbani ilikuwa ni changamoto.
Mm.
Lakini ndani ya wiki nzima sikufanya kazi yoyote. Kwa kinitia wewe Daudi njoo upige dei, naambia sitaki, niko kwenye mahubiri makambi. Mpaka kuna jamaa wangu mmoja akaniambia utakufa na makambi yako, unatoka kwenye makambi unatuomba 3000 2000.
Mm.
Kule kwenye makambi huko huko.
Ndio.
Lakini mimi nikawa namwambia kwamba kitu ninachokifanya Mungu ndiye anajua.
Mm.
Kwa sababu yeye hajui makambi ni nini, lakini mimi ninajua makambi ni nini.
Okay. Mm. Unajua. Yeah.
Yeah. Sawa, tukakaa kule pia tulikuwa tunaenda kwa miguu na mke wangu. Tulikuwa tunatoka hapa Makuru mpaka Msangarare, tunaenda kwa miguu tunarudi kwa miguu.
Mm. Safi sana.
Hata nauli tulikuwa hatuna uwezo, na pia lift tena ni watu tumeumbwa na aibu wote, tuna aibu ya aibu.
Mm.
Kwamba wewe nisaidie kitu fulani ilikuwa ni ngumu sana katika mifumo yetu.
Ngumu.
Kwa tukamshukuru Mungu, kipindi cha makambi kikaisha. Makambi yameisha, mimi bado nikiwa navuta sigara. Pombe sasa nadokoa.
Okay. Mara moja moja.
Nikikasirika nakunywa.
Mm.
Nikikasirika navuta bangi, kwa sababu ndo kilikuwa kipozo cha ubongo wangu.
Okay.
Nikawa naenda site, wakati mwingine nimehusiana na mainjinia kule, nakasirika, naenda nachukua, nakunywa.
Mm.
Wakati fulani nimedhulumiwa fedha, nataka kudai mimi na aibu.
Mm. Mm.
Pia ni mgumu wa kufanya maamuzi.
Mm.
Lakini nikiwa nimelewa, yani nakuwa na uwezo.
Mapema sana unakuwa mwepesi.
Yaani hapa na hapa tu utanipa tu mali yangu. Pia imenipa changamoto kubwa.
Eh.
Lakini nachomshukuru Mungu, nilishangaa automatically.
Mm.
Siwezi kusema ni lini nimeacha, kwa sababu nilikuwa nadokoa na kuacha.
Wala ilikuwaje?
Nikajikuta automatically kwamba siwezi tena kushika sigara, wala siwezi kushika bangi, wala siwezi kunywa pombe. Hata mke wangu akashangaa na imeminspire sana kuendelea kuwa mwinjilisti wa Sabato mwenye imani kubwa, kwa kuniangalia mimi namna nilivyokuwa nikiamini na nilivyokuwa, kwa sababu anayejua siri yangu kubwa pia ni yeye.
Mm. Na sasa hivi.
Ukitumia tu anajua umetumia.
Okay.
Yeah. Lakini tangu wakati ule mpaka sasa pia amekuwa ni mtu ambaye anasoma Biblia na kumwamini Mungu kwa sehemu kubwa sana, na kuwashauri ndugu zake, wazazi wake warejee huku, kwa sababu pia ameona ni sehemu sahihi.
Mm. Waufate ukweli. Ah!
Ni maajabu sana. Miongoni mwa kitu ambacho kimenifurahisha ni ile ya kwamba ulikuwa unafunga kumwomba Mungu uachane na uraibu, lakini katika kufunga huko unapofika muda wa kufuturu, nisemeje, kifuturio cha kwanza ilikuwa ni sigara.
Sigara. Yaani ukishakunywa maji tu, sababu sigara ni, yani vilevi ni gereza rafiki yangu.
Of course nafahamu mara nyingi nimekuwa nikikaa na watu ambao ni waraibu, kwa hiyo kwa sehemu fulani na uelewa uraibu kiasi kwamba hata ninapokutana na mtu ambaye ni mraibu huwa namuelewa vizuri sana. Mara nyingi huwa nawapenda kwa ajili ya kushauriana nao na kuongozana angalau katika njia ambayo inaweza ikapelekea katika mafanikio kutoka pale walipo. Brother, nikushukuru sana kwa maelezo yako mazuri. Kwenye kuacha ni kwamba hata wewe mwenyewe hujui imekuwaje, ila ulistukia tu
Yaani hata siku rasmi.
Mungu ametenda. Hata siku rasmi ambayo uliacha
Siku rasmi kwamba naweza nikakwambia leo labda tarehe 8 mwezi wa 3 ndo niliacha.
ndio niliacha hiyo.
Sijui.
Basi ni matendo makuu ya Mungu, namna ambavyo amekuwa akishughulika na watu wake. Hivyo tunajifunza, tunapaswa kuwa na imani kwa Mungu.
Yeah.
Haijalishi mimi naweza nikawa ni mdhambi kiasi gani, sipaswi kukaa nikaamini kabisa kwamba mimi ni wa kupotea, mimi ndo sitatoka, basi mimi ndo Mungu anipendi. Amini, Mungu anatupenda wote. Haijalishi umezama kwenye nini, endelea kushikilia imani, muombe Mungu. Ipo siku kama alivyotenda kwa Daudi, atatenda kwako. Daudi, katika sehemu hii ya kwanza ya huu ushuhuda, una mshauri nini ndugu mtazamaji?
Na ndugu mtazamaji, kitu ninachomshauri ni kwamba kwa asiyekuwa mraibu na aliye mraibu.
Ndio.
Nitaanza kwa asiyekuwa mraibu.
Okay.
Kwa asiyekuwa mraibu asitegemee sana nguvu zake kwamba hawezi kuwa mraibu. Pia aache kuwadharau waraibu, ila atafute namna kama ana uwezo ya kuwasaidia waraibu. Usimwone mtu anavuta bangi, mtu anavuta sigara, anakunywa pombe, ukadhani ya kwamba kwa sababu wewe unakunywa maziwa unayapenda, yeye pia anakutumia vile vitu anavyopenda. Hapana. Tafuta njia ya kumsaidia. Elimu ziwepo, namna ya kushare nao, nafikiri itakuwa ni kikwazo kikubwa hata cha kuwaondoa watu katika uraibu. Pia asijione kuwa yuko salama sana. Kumbuka uraibu humkuta mwanadamu yeyote aliyeko chini ya jua.
Yeyote. Pointi ya msingi.
Unaweza ukafiwa na wazazi wako leo. Uraibu unatokana saa zingine na msongo wa mawazo.
Yeah.
Umeona? Kwa mfano hata mimi ukiangalia kiundani zaidi katika uraibu wangu wa kuvuta bangi, mimi siku ya kuanza kuvuta bangi naikumbuka. Nilikosana na wazazi wangu. Walikuwa wanataka nifanye wao wanavyotaka, lakini pia mimi nilikuwa nataka nisikilizwe ili nifanyiwe ninachotaka.
Shida ndikeje kaanzia hapo.
Shida ikaanza hapo. Nilikuwa nakunywa pombe ila bangi nilikuwa sivuti. Bangi nilikuwa naogopa. Siku hiyo sikuwa na hela ya pombe. Nikawaza kwa nini wao wanavuta bangi. Sasa ili kutuliza nikaenda nikavuta bangi. Kwa hiyo wasijione kwamba wako salama sana. Pia ushauri mwingine ni kwa hawa jamii yangu ya uraibu. Mimi ni mraibu mwenzenu ambaye nimeshika breki kidogo. Kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kanitoa kule kanileta huku. Sasa ni watu ambao mimi nawapenda sana, na hata ukiniangalia sehemu kubwa hata katika kazi zangu ni watu pia naoshare nao sana. Wakati mwingine hata wakija pale ofisini najua changamoto zao. Bro, nige buku mbili hapo, nige buku, ambia wewe acha mambo yako, nampa, anajua anaenda kufanya nini.
Yeah.
Ila pia huwa na inspire mwanangu, mimi mwenyewe pia nilikuwa kama hivyo.
Yeah, lakini
Jitahidi sana usiweze kufika mbali.
yeah.
Hapo ulipo punguza hiki, punguza hiki na uache.
Okay.
Ndio ushauri pia ambao huwa
Asante sana. Ndugu mtazamaji, hayo ni machache toka kwa ndugu yetu Daudi Reuben ambaye yeye alikuwa ni mraibu wa madawa ya kulevya, bangi, sigara, Valium nayo hivi ni inavutwa?
Valium.
Au ni
Valium ina matumizi mengi, ni kama mtu anavyoweza kutumia unga. Yaani Valium ni nusu, tena wakati mwingine watu wanaotumia heroin wakikosa kipozeo cha mwili wengi wanatumia Valium.
okay. Okay.
Yaani Valium ni kama tu, yani imeweka kwenye renki kama ya unga. Kwa sababu mtu unakula vidonge hata 50. Alafu juu unapiga mzinga mkubwa wa konyagi.
Very dangerous. Basi ndugu mtazamaji, hayo ni baadhi ya mambo ambayo ndugu yetu alikuwa amezama.
Katika uraibu kwayo, lakini hata sasa anapozungumza hapa, na ni rafiki yangu anaongea naye sana, ana zaidi ya mwaka sasa toka amequit rasmi, toka ameacha rasmi, na hadi leo hajawahi kutumia tena, na mkewe pia ni shahidi mwaminifu. Hii inatutia moyo hasa wale ambao wapo kwenye uraibu kwa namna tofauti tofauti, ya kwamba hata wewe pia unaweza ukaacha kama yeye ameweza. Lakini tutarudi tena kwa ajili ya sehemu ya pili kuona matukio mengine mengi ambayo yamemtokea. Leo ametupatia tukio moja tu ambalo hatalisahau. Tutakuja tena kuona matukio mengine, lakini sambamba na hilo, kuna vitu ambavyo tumevizungumza. Kuna madawa ambayo akawa anatumia mwanzoni, lakini alifanikiwa kuyaacha mapema sana, lakini mengine aliendelea nayo. Swali la kujiuliza, iliwezekanaje akaacha haya haya akaendelea nayo? Na hili na kuongeza swali lingine, unadhani kwa nini kila mtu ana uraibu wake? Yaani sio wote wana uraibu wa madawa. Kuna wengine wana uraibu wa ngono, kuna wengine wana uraibu wa pombe tu, sigara hana muda nazo, wengine wana uraibu wa bangi tu, wengine hana. Kinacholeta tofauti hiyo ni nini? Lakini sambamba na hilo, chanzo halisi cha uraibu ni nini? Brother ametupatia kama kimoja hapo, lakini vipo vyanzo vingi sana. Lakini yako na maswali mengine mengi yanayohusiana na habari za uraibu. Kuna somo moja nimelitengeneza liko YouTube, nadhani nitakuwekea link hapo. Ingia kwenye channel ya Samngax utakutana na somo ambalo nimeandika uraibu. Ukitafuta hiyo uraibu utakutana na somo ambalo lina maswali mengi kuhusiana na uraibu, lakini na majibu yake, kwa nini, imekuwaje na anawezaje nikatoka. Mimi namshukuru sana brother kwa kuwa amekuwa tayari kushare uhalisia wa maisha yake ya nyuma ili aweze kuwasaidia watu wengine, ambapo ni tofauti na watu wengine ambavyo wamekuwa wakiogopa kwamba mimi nikiwaambia watu nilikuwa mraibu watu watanionaje. Lakini jamaa ana ujasiri, na ana ujasiri huo kwa lengo la kukusaidia wewe na mimi ambao kwa namna moja ama nyingine tumezama katika uraibu fulani, ili na sisi tuone ya kwamba inawezekana tukatoka katika huo uraibu na tukawa watu wengine tofauti kabisa na tukatumika vizuri katika kazi ya Mungu kama brother anavyotumika. Brother, sasa hivi ni mwinjilisti.
Yeah.
Na kuna video kadha wa kadha kwenye chaneli yako ya Son of God, mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, Antipa. Na yapo mafundisho ya msingi sana, tena ni yale magumu. Sasa jamaa anapenda sana mambo ya unabii, utakutana nayo kwenye chaneli yake ya Son of God, hayo mambo. Ukipata muda mpitia pale ili uone kwa namna gani jamaa amebadilika toka maisha yake ya mwanzo na hadi sasa alipo. Blaza, neno lako la mwisho kabisa kwa wakati huu tunapoenda kuahirisha hichi kipindi.
Neno langu la mwisho ni kwamba katika yote tunayotenda, 100% tumtegemee Mungu, tusitegemee akili zetu sisi.
Amina. Ni jambo kubwa sana. Blaza, mimi nikushukuru sana. Hivi umesema ushawahi kucheza karate? Tunaweza tukajaribu hapa kidogo au? Au unaweza ukanifumua?
Tutaendelea kwenye vipindi vingine ndo tutakaweza kuonyesha hivyo vitu.
Oya blaza, pamoja sana blaza.
Na asante sana.
Shukrani sana.
Shukrani pia.
Poa poa.
Asante.
Usikute tukawa turekodi.